E bana, Mange Kimambi ameweza kuja na caption yake ndefu, lakini all the way ameamua kuzungumza tu uhalisia wa yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Mange Kimambi amezungumza fact, sisi tunasema ni uhalisia wa kile ambacho amekizungumza, na hii kupelekea mpaka watu kuamini kabisa ya kwamba mwenye makosa basi kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny, Paula, Kajala pamoja na Harmonize, eti yamkini kama Rayvanny ndiye ana makosa. Sasa kiukweli Mange Kimambi ameweza kuposti caption ama zile chatting za Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala, tunamzungumzia Paula, ambapo Harmonize alimwandikia nikirudi utakuwa Moshi, narudi next week. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tunatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Hizo ni moja tu kati ya zile chatting za Harmonize. Sasa hiyo ambayo alimjibu narudi next week alikuwa ni Paula kwamba hata kama Harmonize akirudi, lakini Paula atakuwa bado hayupo Dizim, atakuwa yuko Moshi, na kama tunafahamu alikuwa na tour ya Arusha wakapitia na Moshi. Sasa Mange Kimambi akachukua ile quote ambayo Harmonize ameandika hivi: kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi una tena, sio kama zamani. Unaona, akaja sasa Mange Kimambi akatiririka na caption akaandika haya pa, mimi nataka nikunukulie hivi, hizi teksti zilitakiwa kumdhalilisha Harmonize au kumdhalilisha yule mtoto ambaye ni Paula? Kwa hizi teksti it is clear kabisa kwamba Harmonize ameshatembea na Paula. Alichotaka ni kwamba waendelee kufanya mambo yao behind Kajala's back. Hizi message sio kwamba anamtongoza kama mara ya kwanza, ila anamwomba waendelee wasiache, sababu yuko na mama mtu. Ni kwamba Paula alivyoona Hamo anamla mama yake akawa hataki tena. Kwa kibongobongo Harmonize ataonekana kidume. Je, Paula? So far mmemwanika kuwa katiwa na Harmonize pamoja na Rayvanny, yaani mmemwanika kuwa ameshare dudu na mama yake. Anyways, let me say this, wa kulaumiwa hapa ni Kajala. Haki Kajala hana akili hata robo. Kwa hiyo kujiuliza kote kule majuzi, sasa hivi kumkabidhi Rayvanny yule mtoto mazima huko Dubai, wamepelekwa na Rayvanny mjue, na mtu anatikisa mniaje, anaenjoy pesa ya mkwe. Akawa anamzungumzia sasa Kajala kwa jinsi ambavyo anajishaua, lakini pesa zenyewe ni za mkwe ambaye ni Rayvanny. Hakuna mtu ambaye alidhani yule Paula hafanywi, ila ilitakiwa iwe kimya kimya kama alivyofanyiwa na Harmonize, ama kuwa na mahusiano akafanya mapenzi na Harmonize. Tatizo ni hili la kumleta kwa mtandao. Kajala unamharibia mwanao maisha yake, yaani Paula ataishia kuwa kama wewe. Beautiful for nothing. Paula ataishia kuwa na maisha ya kutangatanga kama yako. I'm not saying kwamba mimi ni mama perfect, mimi pia nina makosa yangu kwenye ulezi, ila I say this is too much. Akasema na wewe Rayvanny, itakuwa umpendi Paula toka rohoni, ungempenda usingetaka mtu ajue kashaliwa na Harmonize, ungemstiri, ila wewe unawaza tu kugombana na Hamo bila kuwaza kuwa hapa anayeumia ni Paula. Na wewe mwenyewe kama mwanaume so unaiambia jamii kuwa sasa unachukua makombo ya Harmonize ama sijakuelewa, ujue we sio mjanja, ungedelete hizo text zinazoonyesha kuwa wamefanyana, ukaacha hiyo ya mam, ndo Harmonize angeonekana fala, ila unaacha aonekane kama kala mtoto na mama yake. Lakini kibongobongo si ndio mnaongeza sifa ama? Akauliza akasema, ukiwa ukijua kuwa last time watu walikumind sio sababu ya kutembea na mwanafunzi, ila ni kumdhalilisha kwa video zile, na leo umemdhalilisha tena na hizi text. Hamo kamtumia picha za utupu wake, maana wameonyeshana utupu wao. We unadhani kamtumia tu kama surprise? Wanajuana uchi zao hao bwana. Hawa wasanii hawana akili wote. Embu watu tufuatilie mambo ya msingi. We have a woman present now. Ujinga ujinga tupo kule. Baadhi ya watu wakasema ni kweli, well said 100%, umemaliza kila kitu Mange Kimambi, na wengine wakamshukuru kwa sababu watu wengi walikuwa wamezungumza hili jambo kwamba kiukweli sisi tunahisi kama Harmonize ndiye mwenye makosa, lakini uhalisia ni kwamba tu ngoma imemgeukia Rayvanny kuona kabisa kwamba anamdhalilisha Harmonize, lakini ukweli ni kwamba anamdhalilisha Paula pamoja na mama yake, kwa sababu mama mtu anaonekana kabisa kwamba yeye ndio kulaumiwa kwa mtoto jinsi ambavyo anamlea, tumbo kuwa wazi na vitu vingine, lakini inakuwa tena haya mambo sio ya kufurahia. Na Mange Kimambi akaongeza akasema, Hivi utupu wa mwanaume una thamani hata? Yani hata nchi nzima waone hicho kiniaje cha Harmonize, sidhani kama kuna mtu atapungukiwa, labda tu kama ana kitu kama kile cha Led Mutus, yani kile kiungo cha chakula nilichokipostigi siku zile, na kwa vile hawajaziacha hizo picha, basi ukute Konde ana bonge ya kitu, ndio maana wakashindwa kuachia hicho kipicha, kwa sababu angekuwa na kiungo cha chakula, yani ile kiungo ile ingekuwa basi wamekieka kwa sababu wangetaka kumzalisha, lakini Harmonize inaonyesha jinsi gani ambavyo amekamilika and that's why wanashindwa kuachia hiyo picha. By the way, haya ndio mengi kati ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize kuweza kupata watetezi baadhi baadhi, lakini Mange Kimambi hajamtetea Harmonize, ila ameweka wazi tu ya kwamba anachokifanya Rayvanny sio sahihi na uhalisia ni kwamba hampendi Paula. Angekuwa anampenda basi angemstiri na asingetaka kumwanika kinamna hiyo hapo, lakini na yeye pia hajiheshimu kwa sababu ameanika kabisa kwamba anashare penzi, na kingine zaidi anazidi kumzalilisha Paula na wala sio kumzalilisha Harmonize kwa sababu yeye ni mwanaume na Paula bado ni mtoto mdogo ambaye anatakiwa kwa baadaye awe na future ambayo kiukweli yeye kwa sasa hivi angetakiwa atulie kusoma na kujifunza mambo mbalimbali na sio kuhangaika na wasanii ambao umri wao tayari umeshatembea. Mimi ni Mtetezi wako Ania, na comment yako pia ni ya muhimu, unaweza tukazungumza alichokisema Mange Kimambi. Je, ni kweli ama sio kweli? Kama ni utopolo unasema, lakini kama kuna ukweli ndani yake basi unafunguka tu na kumwandikia chochote Harmonize, Rayvanny, Kajala pamoja na Paula. Mimi ni Mtetezi wako, kesho na pia ni siku. Bye bye.